Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Nilikuwa nawaza jinsi 2014 ilivyokimbia.
Nani?
Okay, yani katika kufikiria
Alafu mimi sitakage watu wanakuwa na watu mjini unasikia mwanangu mwaka huu ulifanya nini?
Au mwaka huu mimi sivuti sigara, au mwaka huu mimi naoa. Yaani mipango mingi, alafu mwisho wa siku
Kuna demu mmoja hivi anafanya mazoezi hatari. Alafu akitoka mazoezini huo msosi wake.
Mbwa haruki.
Mbwaruki,
Jamani sasa hizi.
Ah, safi ase.
Yep.
sijui Mstahiki Meya, sijui nini, majina yote yale.
Bonjour, but it's afternoon.
Yeah, no, bonjour, it's like good morning.
But that's why I said it's afternoon, so I can't say bonjour.
No, bonsoir. Ou bien bon après-midi.
Bonsoir. Aha.
Yep.
Merci beaucoup.
Yeah, je t'en prie. Eh, Majita, mambo yasemaje?
Poa,
Yes sir.
Kama kawa.
karibu aise, karibu
Asante.
Karibu bro.
sana.
Inakuwaje?
Muba.
Naona
Mulumba Kashama,
Eh?
inakuwaje bro?
hakuna mtu
John John.
Inakuwaje?
atatokea tena kama wewe.
Maroi.
Kenya.
Karibu bwana ukae.
Kaa kiti baba.
Mimi nataka mniambie huyu jamani nani?
Aise.
Huyu jamaa ndo repa wa kwanza Tanzania ambaye alikuwa anapiga zile baps, wanaita baps, yani kurap ile mpaka yani mnainuka kwenye kiti mnaenda mnampa hela mpaka unachoka mwenyewe yani.
Yaani muasisi wa rapping za Kiswahili Tanzania. In him.
Kwa bendi lakini,
Kwa
Kwa
si ndio?
mabendi.
bendi
Kwa nasikia jina lake. Wanatamkaje jina lako? Maana sikawahi kusema Kitanzania.
Alain Mulumba Kashama,
Ale?
Kashama.
mstahiki meya wa jiji, mkuu wa majeshi.
Kuna uhusiano gani kati ya aina ya mziki ambayo wewe unafanya na kuwa na majina mengi?
Wazee wetu wakati sisi tunakuwa tumewakuta wana majina mengi sana.
Na mengi yao wanakuwa hawajipi wenyewe, si ndio?
No, wengine mengine unajipa mwenyewe, mengine wanawapa kwa watu. So,
Kama wewe lipi umejipa mwenyewe?
mimi bado sijajipa jina.
Kwa hiyo hayo mkuu wa majeshi sijui nini.
Watu wameniita hivyo, walikuwa wananiita hivyo, mstahiki meya wa jiji. Kuna jamaa fulani hivi anaitwa Dick, ndio aliniambia, bwana wewe unaitwa mstahiki meya wa jiji. In fact those days sikujua hata maana ya mstahiki meya wa jiji, afu wakati ule nahisi mstahiki meya wa jiji alikuwa mmoja tu.
Ukajiuliza. Ulikuja lini hapa kwetu?
Nimekuja 96 ndio nimefika Tanzania, nimefika Dar es Salaam. So since then mpaka leo nahisi miaka kama 18 nimekuwa sehemu ya jamii ya Watanzania. So
Okay. Mimi na washikaji zangu tulikuwa tunakusikia tu. Enzi hizo tuko shule 1996.
yep.
Tuko shuleni, alafu bendi ambayo ulikuwa unaifanyia kazi ilikuwa kubwa sana. Na wenyewe mlikuwa kubwa sana sana sana. Niambie tofauti ya siku zile na siku hizi.
Tukiongelea muziki wa wakati ule maboss wa mabendi at least walikuwa wanajitahidi kupeleka muziki at some point kwenye level fulani hivi. Lakini tofauti ya leo ni mabosi wanachuu tu, so wanachumani tu kutokana na vipaji vya wasanii. Na si vibaya, in fact wasanii wanaishi pia kupitia hivyo vitu, lakini si kwa mustakabali fulani hivi ulio sahihi, akili yangu inavyoona.
Mm. Mm.
Kwa nini wasanii wa bendi wanapenda sana kwa mama lakini sio kwako wewe?
Wanamuziki wanahama, hiyo ni si tabia, lakini ni mtu anavyoona mambo yake anavyoenda, ndio kwa maana wanahamahama. Lakini unakuta mwanamuziki anahama leo, lakini baada ya miaka 7, miaka 5 arudi kwenye bendi hiyo hiyo, and then anaikuta hiyo bendi hata hali yake si nzuri kama wakati ule wakati alivyoondoka.
Mm. Mtu alivyoondoka.
Na wakati ule nilitoka Diamond na ikaonekana kama bendi imekufa kwa ajili, in fact Diamond tulikuwa crew kubwa na mastaa walikuwa wengi, lakini nahisi Watanzania walikuwa wananipenda mimi sana.
Mm.
Hiyo huwezi kupinga.
So walivyokuwa wananipenda mimi sana, na kutokana na matatizo yalivyotokea ilikuwa kuhusu maslahi, nahisi hata wao pia hawakufurahi. Kwa hiyo nilivyoacha bendi nao wakaacha kwenda kwenye bendi. Ilikuwa kama aina ya support hivi, mimi naweza nikaita ya jambo ya kwamba kilichotokea ni kwamba tulikuwa tunapiga kazi balaa.
Kitu gani kilitokea?
Diamond Sound ilikuwa bonge la bendi nini, sifa, pamba usiseme, mazingira usiseme. Sasa at the end of everything, Mtanzania anapata habari ya kwamba hawa watu walikuwa hawalipwe kwa ilivyokuwa inastahili walipwe. Unaona, and then unapokuwa star watu wanapenda kwanza kazi yako and then baadaye wanaanza kuangalia maisha yako.
Na muonekano wako.
Yep. Ndio kilichotokea wakati ule. Lakini boss wa Diamond alikuwa very he was a good boss. Lakini alikuwa na limit ya kufikiria na kuona project yake.
Mbaya.
Una mtoto?
Mimi in fact kuhusu mambo ya watoto huwa mara nyingi sipendi kuongea.
C'est Paris la Nimeona una project nyingi sana, una vitu vingi unafanya hapa katikati. Cha kwanza. Nimeona video yenu
Ya Bona Vida ya nimetengeneza na Toto Ze Bingwa.
inaitwa Bonavida, sijui umetengeneza Toto Ze Bingwa, two rappers.
No, unajua mimi na Toto tumekaa muda mrefu tunaishi sehemu moja. And then tunajuana sana. So tulikuwa na project baada ya muziki kubadilika tumesema no, we can do something. Yani tofauti na music ya dance. Kwa hiyo tunaweza tukapiga pia afropop, sio tatizo, ni talent yetu. And then kwa ajili ni kuna soko hiyo pia ni bidhaa tunaweza tukaweka sehemu. Unaelewa, ingawa kibanda chetu labda kina matatizo nini, lakini tuko mnadani.
Inauza. Mm, mhm.
Unaona? Ndio tulichokifanya hapo. Na ukiangalia video ya My Life Bona Vida, bonge la video na beat ni Afropop na lugha tumetumia ni Kiingereza and then na Kiswahili kiasi. So ni project haijazaa matunda, lakini tayari ina mti na bustani.
Kitu gani ambacho mnapenda kuhusu Tanzania, Alan?
Kuna kipindi nimeenda Zimbabwe, nimeenda South Africa, Zambia, nilienda pia Congo. Lakini tofauti ya Tanzania na sehemu zingine, mi ni mtu anayependa amani
Mm.
naturally. So nahisi naipenda Tanzania kwa ajili ya amani.
Mm.
Unamfahamu jamaa mmoja anaitwa Mjukuu wa Babu?
Mjukuu wa babu? Hapana.
Anaimbwa sana kwenye mabendi karibia yote Tanzania hapa yanamwimba.
Okay.
Then baadaye kufuatilia story yake kwa ukaribu, nikasikia ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya mitishamba.
Mganga.
Tuongee mganga.
Mm.
And then
Ankali yake Guzukulu huyo.
anajiita, ndio maana wanamuita Mjukuu wa Babu.
Ah.
And then nimekuja kusikia kwamba yeye na Alan wako na project ya kufungua kama shule ya vipaji.
Ah, nifikiri hospitali.
Mjukuu wa babu huwa anamuita kaka ukweli. Ni mganga wa kienyeji as anasema hivyo, ama wa tiba sijui tiba hapa anatibu kwa miti shamba.
Anatibu kwa mitishamba. Mm.
Uganga ni kipaji chake, lakini vitu anavyovipenda anapenda muziki. Na alikuwa mpenzi wa Diamond kwa kipindi kirefu sana na tunaheshimiana
Siku hizi ukisema Diamond inabidi useme Diamond Sound.
ya Diamond Sound.
Uh-huh.
Kwa hiyo kutokana na upenzi wake wa music, mara nyingi naongea naye.
Mm.
Na kuna kipindi nilimgusia mambo ya vocal coach.
Mm.
Because mimi kidogo kuhusu vocal techniques na ufahamu wa vocal techniques.
Mm.
Na Vitu vinavyohusiana na sauti.
Sauti.
So akaniambia hii ni project nzuri kwa ajili mimi pia nataka kusaidia vijana, na wewe pia project yako ni ya kusaidia vijana, sio vibaya kama tukishare hiyo idea zetu itakuwa fresh. So tumetengeneza idea fulani hivi inaitwa Pamoja Ndoto ya Msanii.
Okay.
Mimi na Mjukuu wa Babu. In fact ana kampuni yake pia Mjukuu wa Babu Entertainment, kupitia Mjukuu wa Babu Entertainment. So na Alain Mulumba Kashama tumeanzisha Pamoja Ndoto ya Msanii, ni kumcoach mwimbaji kijana ajue kutumia sauti yake na ajue pia kutumia microphone wakati anaimba na kutoa hiyo uoga, wasiwasi wakati unakuwa mbele za watu.
Unafikiri itafanya kazi?
Yep, itafanya kazi vizuri sana. Yep. Nahisi hapa Tanzania kidogo workshop za music ama za voices hazipo, lakini ukienda kwenye Pop Idol, maanake umehusika sana kwenye mambo ya kutafuta nani, vipaji. So ukienda kwenye Pop Idol ya Marekani utakuta kwamba kila Pop Idol ana vocal coach. Ndio dunia haswa ya muziki, ya muziki haswa muziki.
Inavyotakiwa iwe. Nataka turudi nyuma. Mwaka 1999. Naomba unitajie kikosi cha Diamond Sound kilivyokuwa.
Oh, kwenye bendi ya Diamond Sound kila mtu alikuwa rafiki yangu. Waimbaji walikuwa Moses Makaya marehemu, Suzuki amekuwa marehemu pia,
Maskini.
Balusi Kanta ye yupo, Vewaine Zolandonga yupo, Jesus Ibonga Katumbi yupo, Yap Mangustino alikuja baadaye yupo. Marapa walikuwepo Anise Petelo aliyetunga Kimarumaru, naye yupo, nasikia yuko Lubumbashi, Liva Hassan, Sultan, mimi. And then kuna kipindi fulani hivi wakati mimi nimetoka, Papi Kocha alikuja pale. Wapiga vyombo alikuwepo Jojo Jumaine mpiga bass, alikuwepo marehemu Kakabu alikuwa anapiga drum, alikuwepo marehemu Gabi Katanga alikuwa anapiga drum, alikuwepo Kesi Kitindi yuko Botswana. Eli Chinyama alikuwa anapiga solo, Eliston Angai alikuwa anapiga solo.
Eliston Nangai.
Yep, Adolf Mbinga alikuwa anapiga rhythm, na marehemu Mzee Moto alikuwa anapiga tumba, na marehemu MCD wote walikuwa wanapiga tumba. Mimi sijui kwa nini wapiga tumba na wapiga drum wote wanakwisha, lakini it's about destiny.
Wote hapo wamekufa watu wote.
Walikuwa hapo wacheza show. Salma Bedi nilivyoenda Durban South Africa nilimwona amekuwa mama na watoto, anaishi maisha ya kifamilia. Alikuwepo marehemu Elilo Ngomba. Alikuwepo marehemu Diana, baadaye marehemu Evanda alitoka FM alikuja pale. Janet Sinika yupo nahisi yuko Twanga. Walikuwepo wakina Kamke Sukali nahisi yuko Kongo. Alikuwepo Lilian Internet nahisi sijui yuko Mashujaa sijui yuko wapi.
Mashujaa.
Alikuwepo nani wengine? Walikuja wengi.
Kwa nini wasanii wengi mnapenda sana kuhusishwa na kashfa za mambo yani labda unakuta ya kuichubua?
Mkasi. Mkasi.
Kwa nini wasanii wengi mnapenda sana kuhusishwa na kashfa za mambo yani labda unakuta ya kuichubua? Alafu kitu cha pili kwamba mambo ya kulelewa, labda unakuta mtu kama labda wewe nini, kwa sababu ushakuwa na jina, bi mkubwa anatokea bwana,
Wazee wa kitaulo.
Kama mama mmoja hivi anakuweka kati.
ale nini nini, yule mama anakuweka kati, anasimamia show.
Anakuambia ukitoka nje.
Unajua vitu vizuri kila mtu anavipenda. Ukiwa mbele za watu ukifanya vitu vizuri kila mtu anakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia hicho kitu kila mtu anakupenda. Kwa hiyo pia mwingine apendi tu sana, anapenda pia awe na wewe. So kama wewe umeridhia, kama msanii ameridhia kuwa na madamu.
Na mtu.
Madam.
Sasa kama msanii ameridhia kuwa na madam, si vibaya, ni sehemu tu ya maisha, mtu kaamua mwenyewe maamuzi yake.
Madam. Eh. Au sio? Eh.
Ila kwenye ubongo wa wasanii nahisi huwa tunaishi kama tunapati kila siku ya maisha. Kujichubua,
Kitaulo.
kweli wasanii wanajichubua. Na wasanii kujichubua nahisi ni kutengeneza tu ngozi zao. Labda kama utajichubua and then ukababuka,
Kitu chekundu chekundu hivi.
hapo kidogo uko against pia wewe.
Unapiga kitaulo mwanangu?
Wewe kitaulo unapigaga?
Mimi sipige kitaulo lakini lazima nijali ngozi yangu.
Okay.
Kati ya watu wote ambao wanafanya mziki, sawa?
Yep.
Ambao wana asili kama ya kwako, ni nani ambaye anajua kuvaa sana? Na katika Bongo Flava hii ukiangalia wasanii, nani ambaye anakufurahisha sana kwa uvaaji wake, anavyojieka?
Kwa wasanii wa muziki wa dance, wapo wengi wanavaa vizuri na wanapenda kuvaa. Lakini Pacho Mwamba anavaa vizuri.
Okay.
Wapo wengi lakini nahisi Pacho Mwamba na yep.
Kiboko yao.
Yep, kwenye Bongo Flava napenda Diamond anavyovaa. Diamond anavaa fresh.
Okay, umekataa, nimesikia umesema kwamba umekataa kuajiriwa tena kwenye bendi. Okay, ili mradi bendi nyingi sana zinakuhitaji ufanye nao kazi.
Fungua bendi afu jaribu kuniajiri kama nitakataa. Sitokataa kwa ajili ni sanaa. Ila mustakabali wa zile approach si nzuri sana. Unajua ni vibaya pia kufanya kazi unaumia sana. Lakini ni vibaya pia kutokufanya.
Lakini huoni kama kipaji chako kutendei haki? Unajua umekaa muda mrefu sana, imebakia tu Aleni Aleni Aleni, yani unasikika tu katika hali yani imebaki tu respect ile ndio inasababisha mpaka watu wanakuwa wanakuamini kama atakuja atakuja, lakini hauji.
Hapana, juzi juzi hapa si tumetoa nani Bona Vida, tumetoa kichupa kipya My Life.
Eh, kila ndio
Still watu vijana wa leo wanaona Alain Mulumba bwana anaweza pia akapiga Afro pop, akaimba pia Kiingereza, whatever it is. Ndio jinsi ilivyo. Kipaji sio bendi. Bendi ni sehemu ya kazi. Kwenye muziki sio bendi tu, unaweza ukawa solo, unaweza ukafanya kazi studio, unaweza ukawa vocal coach.
Muziki wa bendi haupo kwenye scale nzuri kwa sasa hivi. Na wewe umefanya hiyo kazi kwa miaka mingi sana. Who is killing this music?
Unajua music ya dance haiwezi kapotea. Nilikuwa namfuatilia Papa Wemba kwenye program yake fulani hivi, ilikuwa kwenye TV fulani hivi ya Ufaransa juzi juzi. Wamemuuliza kwa nini muziki wa Kinigeria umeenda sana. Hiyo ni promo. Unajua muziki mara nyingi unaenda na wakati pia na promo na pesa pia. Ukiangalia muziki wa Kongo bado upo, muziki wa dance bado upo. Lakini miaka 10 iliyopita sokoni ni vigumu kukuta live show ya Koffi ama ya Werrason.
ndio.
Zipo lakini ni vigumu kuvikuta. Kwa hiyo kwa ajili kuna watu wamebana muziki wa Kongo kutokana na siasa ya Kongo. Wanaitwa makombatan, wanaishi Ulaya. Kwa hiyo mwanamuziki yoyote wa Kongo haruhusiwi kwenda Ulaya na kuperform live. So Waafrika wengi wamezoea kuwaona wale wanamuziki kwenye live shows, na akiwa na live show nyumbani ndio anajua kabisa Koffi bwana kapiga hivi ama mtu fulani kapiga hivi na hivi. Sasa miaka 10 iliyopita ana video ile ile, so ana lose
Anapoteza mpaka fans.
interest. And then unakuta kwamba sasa wa Nigeria wao kwa ajili mafuta anatema huko sana, wanatumia ule mwanya kufanikisha mambo yao, na sio vibaya. Wanatumia rhythm ya muziki wa dance, wanachukua beat za western beat, lakini unakuta kwamba ule muziki wa dance kwenye kila muziki unaovuma Afrika unakuta rhythm wa muziki wa dance.
Wa dance.
So haujafa, lakini kibiashara kidogo kama umedrop.
Kulikuwa kuna kipindi katika maisha yako ambayo wakati Diamond Sound inafanya vizuri mpaka nyumbani walikuwa wanakufahamu kwamba he is big.
Yep. Watu wengi wamekuja hapa Tanzania kwa ajili walisikia huko nyumbani. Is big, so wamesafiri wakaja hapa na wengine wamefanikiwa. Yep.
Okay. Tuzungumzie jamaa mmoja alikuwa anaitwa Puff Daddy. Saizi amefariki.
Yep.
Unakumbuka?
Yeah.
Kuna mtu ameniambia kwamba alikuwa kiongozi wa bendi.
Yep, alikuwa manager wa Diamond Muzika.
Alikuwa manager. Ehe. Ulikuwa wa Diamond Muzika na wewe?
Yep, nilikuwepo.
Unafikiri kifo chake kwa kiasi fulani kimesababisha Mambo mengi ambayo yametokea kwenye bendi yatokee, ikiwa ni pamoja na kutosimama katika sehemu ambayo pengine ilitakiwa isimame.
Kwa 30% yep. Lakini kwa 70% hapana.
Okay, kitu gani ambacho kimesababisha bendi isiweze kufika, isiwepo pale ambapo inatakiwa iwepo?
Yeah. Oh, mara nyingi naongelea mustakabali wa viongozi na wamiliki wa bendi.
Lakini nasikia, samahani na kukatisha, lakini nasikia hakuna watu wagumu kudeal nao kama wasanii wa band.
Yaani hiyo hata nani alisema, nani Muumini sijui nani.
Ugumu
Ah, Shabaraka si alikwambia?
Muumini pia alisema, hata Shabaraka alisema.
unajua mtu mabosi wanasema hivyo, lakini sio hivyo. Mbona wanaomiliki kila siku wa maisha yao na wengine wanafariki hawana maisha mazuri? Na hujaenda kufanya kazi kwa mtu ili upate maisha mazuri. Maisha mazuri ni wewe mwenyewe unatafuta, lakini kazi yako at least lazima iwe na balance. Utawalindaje watu wenye stress? Na sasa nani anayewaletea stress kama sio wewe boss unayesema hawezi ukadili nao? Na music si ndugu yake wa stress,
Haitaki kabisa.
haviendani kabisa na stress. Ndio kwa maana mwanamuziki ukiwa na stress, mwimbaji voice hamna, haitoki. Lakini mimi naamini ya kwamba ukitaka kuwa na band uwe na pesa nyingi at least. Ndio matatizo pia ya wenye kuwa na mabendi.
Weke watu sawa kwanza.
Watu wanafanya bendi for fashion, mishahara wanayopatia wanamuziki wao ndio nafanya wanamuziki wawe wagumu kuendeshwa.
Okay, kuna issue ya wasanii kufariki, tumeshaizungumzia, wapiga ngoma, wapiga magitaa, nini nini. Lakini kwa mtazamo wangu mimi kila nikiangalia sioni kama kuna replacements zinatokea.
Income ambayo inakuja nyingi.
Sawa, yani sidhani kama kuna watoto wa Kitanzania ambao wangependa kuwa kama Amigolas kwa mfano.
Yep.
Sawa. Kitu gani kifanyike ili tuweze kudhibiti hilo swala?
Wasanii wakifa ni pengo kwa ajili, hata mimi mwenyewe napenda sana. Na wenye mabendi au replace watu kwa ajili mustakabali haupo. Mimi kila siku nitaongea kuhusu mabosi. Unakuta mwanamuziki anafariki leo, ni muhimu sana kwenye kikosi, na unakuta bendi inakaa miaka 5 mwanamuziki kama yule, na wala manager pia afikirie kama kuna
Haijaweza kupata mtu kama yule.
Hakufikiri.
pengo, ila wewe labda salama kwa ajili unapenda muziki sana, unaweza ukafanya research fulani hivi, ndio unaona mbona hawa hawazibe pengo lao. Na hata wakiziba si kuziba, wanaleta tu mwanamuziki. Unaona, ndio kwa maana pia Tanzania unakuta wanamuziki wengine wazuri wamekaa manyumbani, na wanamuziki wengine wanaojitahidi kuwa wazuri wako kwenye mastage, kwenye stage. Timu inayosajili wanamuziki kwenye band, hata hiyo timu yenyewe haina ufahamu mwingi wa muziki.
Unajua anazingua ise.
Wakuleta.
So inakuwa vigumu kufanikisha pia malengo ya wasanii kwenye bendi.
Kwani unafikiri watoto wa Kitanzania hawataki kujifunza hivyo vitu? Vitu kama kupiga gitaa.
Wanapenda muziki Tanzania, wanapenda muziki. Ndio kwa maana mimi nimeanzisha nani? Nimeanzisha ni kama semi na mkutano wa ku teach how to sing, how to use their voices. Unatumiaje sauti yako kiprofessional kabisa.
Mimi nazungumzia instrument lakini.
Si ndio nasema kwa mfano, hiyo ni mimi kwa ajili niko based kwenye uimbaji.
Yeah.
Kuna wapiga magita wakubwa tu, ni wao pia wafanye vitu kama hivyo seminar. Unaona? Wapiga piano wapo. Nilifurahi sana, niliona msichana fulani hivi kwenye
Big Brother.
Friday night, Mtanzania, she's very young but ana play saxophone.
Ah, okay. Ah, yule ndo ambaye alienda kwenye Big Brother.
Yep.
Tulikutana naye Lindi apparently. Mimi nilikuwa sijui, Rita ndo amenikumbusha na Master J. Alikuja kwenye Bongo Star Search auditions nafikiri kwa mwaka juzi.
Unaona? So mimi nafuatilia vitu kama hivyo, ndio kwa maana pia nimemwona, sijawahi kumuona lakini nilishangaa.
Yeah.
She's a Tanzanian, yes.
Kila mtu alishangaa.
We have something like THT.
Yep.
Wacha tuongelee hiyo kwa sababu ndo ipo sasa hivi ambayo kila mtu anajua.
Yep. Na hisi THT wanatengeneza wasanii. Wanatengeneza wasanii, wanamtengeneza msanii, lakini kufundisha muziki ni jambo lingine tofauti na kumtengeneza msanii mwenye kipaji chake fulani hivi. THT imetoa wasanii wakubwa wakina Barnaba, wakina Lina, wakina nani, lakini wameishia
Wasanii wanahesabika wa kawaida tu, ni wachache tu.
pale wakina Amin, lakini unaona vibe inavyoenda, wamebaki wangapi kwa mfano?
I mean, kina
Kama Lina.
Mwasiti, Barnaba, Lina, Recho, Amini.
Yeah. Lakini toka THT anze, si ndio wale wale uliokuwa unawasikia?
Ndo hao hao.
Na wana graduate, I didn't know pia.
Ndio hao hao.
Apparently wana graduate. Na juzi Amini ndo alikuwa amemaliza. Yaani ametoka anaenda kuwa msanii wa kujitegemea. Nilikuwa sijui kwamba inafanyika hivyo pia. Na Lina pia ametoka.
Yep, pale THT wanatengeneza wasanii, lakini tukiongelea kwa mfano Vocal Techniques, wana mwalimu pale, sijui kama bado anaendelea, Cardinal Gento kawasaidia sana kwenye mambo ya kupiga gita, vocal, lakini kuwa na kitu kinachosaidia wasanii kiprofessional lazima iwe kama workshop fulani hivi. Watu kabisa wanakuja kwa ajili ya vocal, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya guitar, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya saxophone, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya keyboard.
Mtu yoyote tu yani hivi ambaye anataka kujifunza.
Hiyo wakiongeza hivyo THT itakuwa pia safi hapo.
Jambo zuri. Okay, thank you so much.
Lakini wametengeneza wasanii wakubwa, kwa hiyo ya respect kwa.
Respect. Thank you so much, Manega.
Yep.
Kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa hiyo unaweza kuona kila njia, una idea zote, na maskini wengi tuko hivyo. Mimi nimemtoa Jide au nimemweka vizuri. Mara nyingi hata dada naye anakuwa hataki kuliongelea pia, na ndio maana hata interviews na nini, sababu mimi kama manager yake inabidi ni set up interviews, na yeye anakuwa sometimes bado niko katika stage ambayo sitaki kuongelea kitu chochote.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.